Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 27:1 mpaka 12. Hii iliandikwa na Daktari Luka na alielezea safari ya Paulo kusafiri kutokea Yerusalemu kwenda mpaka Rumi. Katika hii safari ya Paulo tunajifunza mambo machache. Jambo la kwanza, kila safari Mungu anadhamini kila safari. Kila mtu kwa maisha yake ako na safari yake, na Mungu anajua kila safari na anadhamini kila safari. Unapotembea, safari ya kweli ni kusafiri na Mungu. Yesu akiwa ndani ya nahodha, tutafika mbali. Paulo mtumishi wa Mungu, yeye alisafiri na Mungu alikuwa pamoja naye. Katika hii safari yenu, saa zingine mmekutana na changamoto, saa zingine mambo yamekuwa magumu, lakini kitu ya maana ni ya kwamba Mungu anadhamini kila safari. Nataka nikwambie hakuna maisha inafananishwa na ya mwingine. Kila maisha Mungu anadhamini kila safari. Na katika hii safari ya kusafiri, haijalishi chenye utapitia. Unajua mawimbi ya bahari, bahari ni kama inaakilisha safari. Saa zingine imetulia, saa zingine imechafuka. Lakini kitu ya maana ni ya kwamba haijalishi penye uko kwa safari, Mungu yuko pamoja nawe. Nataka niwaambie, saa zingine tunapitia changamoto, tunapoteza wapendwa, hata saa zingine tunasumbuka, lakini ukweli ni ya kwamba Mungu hajatuacha, ako pamoja nasi katika mawimbi ambaye tunapitia. Kitu cha tatu katika hii safari, ukisikia sauti ya Mungu utafaulu. Paulo aliambia hao watu ya kwamba nyinyi, Mungu anawaonya ya kwamba mkienda hii safari mtapoteza mizigo na mtapoteza vitu vyenyu. Hawakusikia na wakavuna. Mungu anatuambia tupendane, anatuambia tumtumainie na tusitumainie wanadamu. Wakati huu mambo ni mengi, lakini katika hii safari tusikie neno la Bwana. Kitu kingine ni ya kwamba sio watu wengi wako na ukweli. Paulo alipoongea alibakia mwenyewe. Wengine walifuata mambo ya nahodha na wengine wakafuata mambo ya watu, lakini hawakufaulu. Tufuate neno la Mungu. Neno la Mungu ndio la kweli. Tunaweza jaribiwa na mambo mengi, lakini neno la Mungu ni neno la kweli. Tufuate neno la Mungu siku zote. Mungu akiwa upande wetu katika safari, tutafika salama. Naomba Mungu wa amani awabariki. Nawashukuru tena kwa ukarimu wenu na kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Mimi nawadhamini. Mungu wa amani awabariki. Mimi ni mchungaji, lakini Vickers Warden ni baba yangu. So nimekuja kutembea na kusema.